Dozen Selection.
Ebana, ni aje? Uko fresh, uko poa? Karibu kwenye Dozen Selection. Leo tuko na G-NAKO. G, tunafahamu nyinyi ni family na Nako ni family, lakini una mpango wa kumvuta Ibra Da Husler na Bou Nako ndani ya WEUSI?
Yaani unajua kwa sababu sisi we still family. Yaani hata kama sisi tuko WEUSI na hao wengine wako wanafanya kazi kama wao kama solo, lakini we still family. Yaani bado sisi ni familia moja na tukikutana bado tunaweza kufanya kazi pamoja. Sababu swala la WEUSI ni swala ambalo lilikutanisha watu watano ambao wapo kwenye hiyo kampuni ya WEUSI. Sasa kidogo kusema kwamba kuanza kufanya labda kuweka watu wengine kusema kwa sasa hivi ni bado, kwa sababu bado tunajikoki.
Kitu gani kinamtambulisha G-NAKO ama brand ya G-NAKO kama G-NAKO?
Nafikiri for now unaweza kusema labda muonekano wangu na jinsi ambavyo mimi navaa labda ama kwa jinsi ambavyo navyofanya kazi zangu, unaweza kusema kwamba unaweza kumtambua G-NAKO kwa style hiyo, lakini brand yangu inakuja na siwezi kuisemea mengi sana kwa sasa hivi, kwa sababu unajua at least ukiwa umefika kwenye at least hatua labda robo tatu kwa masuala ya brand unaweza ukawa umezungumza ili usiwe umewacha watu mbali sana. Lakini brand yangu inakuja na nafikiri utambulisho wa swala langu la mavazi utapata kuonekana vizuri zaidi, na passion yangu ya mambo ya nguo pia nafikiri hapo inaweza kuonekana zaidi.
Sawa, huonekani ukifanya kazi ama kuwashirikisha wasanii wa kike kwenye kazi zako. Tatizo nini?
Hapana, na kazi ambazo nishafanya kazi na Maua Sama, nishafanya kazi na nani mwingine, na kazi mimi na Vanessa Mdee, hii nimevujisha haijatoka, ambayo tulirekodi before hata wet. And then na kazi na nani mwingine nishafanya naye. Yeah, I think so far nakumbuka ni hao, lakini na kazi ambazo nimeshafanya na wasichana. Sema tu hazijapata. Unajua wakati mwingine kuna wasaa tu unafika mmefanya kazi unaona okay, this is time kazi inatoka. Sababu unajua mimi ninavyoonaga mara nyingi wasichana wana nafasi kubwa sana kwenye sehemu nyingi. Wasichana wana nafasi kubwa sana sehemu nyingi kwenye sekta mbalimbali, hiyo kwenye muziki, iwe serikalini. Naona wanakuwa msichana ambaye anajituma siku zote lazima atafanya vizuri.
Mpaka mtu kumtrust kufanya naye kazi inabidi awe na vigezo gani?
Sijui kwa watu wengine, lakini kwangu mimi ni uwezo tu. Na wakati mwingine labda unapotengeneza wimbo unakuwa unasikia labda kuna sauti ya mtu unaisikia kwenye wimbo. Uwaga inatokea hivyo kwa watu ambao wanajua namna ambavyo sisi tunatengeneza muziki. Inatokea tu unasikia hapa labda hapa kikaa fulani wimbo unaweza ukasound vizuri, basi unamtafuta. Lakini nafikiri kwa msichana yeyote ambaye anajituma, na ukikompea na nafasi ya wanaume kwenye game, msichana anayejituma mara nyingi sana wanaume wanapendaga kumtumia. Yaani kila mtu kwa namna moja ama nyingine akitengeneza wimbo wake kama mwanaume, yaani lazima uweze kutengeneza nyimbo kama 5 6 ukawa uisikii sauti ya mwanamke kwenye moja kati labda kitikio ama bridge ama verse.
Kwa nini we ni rahisi sana kufanya kazi na wasanii wachanga tofauti na wasanii wengine?
Kwa sababu tunafanya kazi zina, unaelewa, inabidi tuwape nafasi pia watu wengine ambao wana uwezo. Na mimi nimekuwa naona kabisa kwamba lazima kuwepo kuna watu wa design kama ya kwangu mimi ili kuweza kuwapa watu wengine nafasi, kwa sababu there is no other way. Mnaweza mkawa watu labda watu ambao mpo kila siku, mnakuwepo kila siku bila useme test nyingine. Mkipata, mimi wakati mwingine pia nikisikiliza kazi ya msanii mpya ambaye ana idea kali na kuwa napata view ya labda ya game kivingine. Wakati mwingine nilikuwa nikisikiliza labda kazi za Kendrick Lamar ama J. Cole, ni watu ambao mimi nimeanza labda naweza kusema nimeanza niko kwenye industry kabla yao. Kwa hivyo kuna vitu nikivisikiliza vinanifunua, naona okay, kuna njia nyingine kumbe mtu ukipita. Kwa hiyo inakuwa kama inakupa inspiration fulani. Mwisho kabisa Tingisha imetoka. This is one of the best song out, na nafikiri zitafuata nyimbo nyingine kama 7 ambazo nimepania kuzitoa, za Club Benga tupu, before mwezi wa kwanza kufika hapa katikati, festival season hii tutacheza sana.